Habari za asubuhi mpenzi mtazamaji wa Mawengi TV. Karibu tena katika kunako Kumekucha Magazetini, tukiweza kuangazia kile kilichoweza kuandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma za magazeti ya leo tarehe 25 ya mwezi wa 9. Langu jina ni Goodluck Muhete, tutakuwa pamoja nami katika kwenda kuangazia kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na nyuma ya magazeti ya leo. Tutaanza na gazeti la Mwananchi ambapo lenyewe katika kurasa yake ya mbele habari kuu tunaweza kuona uozo wa tisha ofisi za umma. Ni uozo upi huu? Basi gazeti la Mwananchi habari kubwa ndio limeweza kuandika hivyo, uozo wa tisha ofisi za umma wabainika wakati wa ziara ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Ndani ya saa 144 watumishi 12 waingia matatani kwenye mikoa miwili. Wachambuzi wadai uwajibikaji wa ofisi za umma umeshuka, wataka hatua zichukuliwe. Ni gazeti la Mwananchi hili limeweza kuandika hivyo. Lakini vile vile habari nyingine katika gazeti hili la Mwananchi limeweza kuandika Ngao, mwandishi wa vitabu aliyeanzia uandishi gerezani. Ni mwandishi upi alianza? Mwandishi wa vitabu alianzia uandishi gerezani. Basi unaweza kuipata story amekuwaje? Basi chukua nakala yako ya gazeti la Mwananchi ili uweze kufahamu kwamba Ngao ilikuwa kwaje alikaweza kuanzia uandishi wake gerezani. Lakini story nyingine katika gazeti hili la Mwananchi inaweza kusema kigogo CWT arejeshwa kufundisha. Ni nani huyu kigogo CWT alirejeshwa kufundisha? Anasema Dodoma, katibu mkuu wa chama cha walimu Tanzania CWT Japhet Maganga amenyimwa kibali cha kuendelea kuwa nje ya ajira. Stori hii unaweza kuipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Mwananchi. Lakini vile vile tena stori nyingine katika gazeti la Mwananchi inasema wataja njia za kupata umeme wa uhakika. Ni Dar es Salaam, kutokana na changamoto ya kukatika kwa umeme ulikumba nchi mara kwa mara, wananchi wa kanda mbalimbali wameshauri mambo manne ya kufanya ili kuwezesha kupata nishati ya uhakika. Picha inaweza kuonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akizungumza na wananchi katika ziara ya kikazi mkoani Kagera jana. Ni Kassim Majaliwa huyo. Lakini na habari nyingine ambayo tumeweza nao katika gazeti la Mwananchi ni afya, uchafuzi wa hewa unavyosababisha magonjwa ya moyo. Shinyanga, uchafu wa hali ya hewa umetajwa kuwa kinara ya ongezeko la vifo vitokanavyo na nini? Basi pata nakala yako ya gazeti la Mwananchi na utakwenda kuipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Na tuhamie kunako gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nipashe Mwanga wa Jamii, stori kubwa imeanza kuandika ripoti maalum hatari wanawake wanaotumia Flagyl kuzuia ujauzito. Imekuwaje? Hapa katika habari picha naweza kumuona waziri wa afya Ummy Mwalimu akiwa ameweza kusimama hapo, na inasema udadisi wa Nipashe wabaini wapo wanaomeza hadi vidonge 12 kwa siku, madaktari bingwa waonya. Ni katika ukurasa wa 4 unaweza kuipata habari hii kwamba Flagyl inasababisha vipi madhara kwa wale wanaomeza kuweza kutoa mimba. Basi unaweza kuisikia hiyo, Nipashe imepata kuwaonya. Lakini habari nyingine katika gazeti la Nipashe inasema wafugaji wa chakula operation ya kuwaondoa, DC atoa ufafanuzi. Ni ufafanuzi upo DC aliweza kutoa. Pata nakala yako ni gazeti la Nipashe katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Nipashe ndipo habari hii inapatikana, wafugaji wa chakula operation kuwaondoa. Kuwaondoa vipi? Basi unaweza kuisoma katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Nipashe. Habari nyingine inasema waziri ashtuka watoto kucheza sherehe za usiku, wadau wajipanga. Ni wamejipanga vipi? Ukurasa wa 3. Na ni waziri yupi? Basi chukua gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii na utakwenda kuisoma habari hii kwa undani zaidi. Na katika habari nyingine inayopatikana ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Nipashe inaweza kumzungumzia waziri mkuu atoa siku 5 kituo kipewe watumishi. Ni kituo kipi hicho? Soma gazeti la Nipashe ukurasa wa 7. Utaweza kusikia Kassim Majaliwa au PM Majaliwa amesema nini. Na katika ukurasa wa 6 wa ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Nipashe inasema jumuiya wazazi CCM yahadharisha tabia ya uchawi. Ehe. Haya masuala ya wanga hayo, gazeti la Nipashe na nadhani imeweza kuandika jumuiya ya wazazi CCM imeweza Kuhadharisha tabia ya uchawi. Soma gazeti lako la Nipashe imeweza kuhadharisha vipi, ni katika ukurasa wa 8. Lakini tumalizie na stori ambayo inamhusu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Hapa inaweza kuonyesha katika habari picha akiwa ameweza kama ameshikilia mikono yake vyema kabisa. Lakini habari inapatikana ukurasa wa 19 inasema dhamira ya Samia kuvutia wawekezaji yaundiwa mikakati. Imeundiwa mikakati ipi hiyo? Basi pata gazeti lako la Nipashe na utakwenda kuipata habari hii kwa undani zaidi. Lakini vile vile alikamata tena gazeti la Sauti ya Mara. Sauti ya Mara lenyewe linasema nini? Habari kubwa linaweza kuonesha hapa picha kubwa ya mnyama kifaru na afu na kuandika caption yake. Picha kubwa ya mnyama kifaru akiwa anaonekana hapa kwa mbele kabisa. Lakini stori kubwa inasema TANAPA wapongezwa kwa ulinzi wa faru hifadhi ya Serengeti. Ni wapi? Ni Serengeti hao wameweza kupongezwa TANAPA kwa kuweza kuwatunza wanyama hawa. Lakini stori nyingine, habari nyingine inasema waziri mkuu alivyoamuru kuondolewa maofisa TRA Mtukula. Ni Mtukula huko maafisa TRA wameweza kuondolewa kutokana na tamko la waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano Kassim Majaliwa. Habari hii inapatikana ukurasa wa 6 wa gazeti la Sauti ya Mara. Na habari nyingine inasema Parish North Mara wajenga shule ya kisasa Nyamongo. Wanafunzi zaidi ya 800 kunufaika. Ni wapi huko? Mara, shule kabisa naona nzuri kabisa. Katika gazeti la Sauti ya Mara inaweza kuonyesha muonekano wa shule mpya kabisa iliyoweza kujengwa na Barrick North. Inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini vile vile tumalizie kwa habari nyingine inaweza kuandikwa hapa, inasema huduma zaanza kutolewa jengo jipya la utawala halmashauri ya Tarime vijijini. Wananchi wamshukuru Rais Samia. Ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti ya Sauti ya Mara. Tunaweza kuona katika habari picha hapa inaweza kuonyesha jengo hilo la utawala ikionyesha ni jinsi gani hii ofisi inavyoonekana kupendeza. Lakini vile vile nalikamata gazeti tuambia, lakini tutamatishe na gazeti la Demokrasia. Demokrasia lenyewe linatuambia nini? ACT Wazalendo waivalia njuga Toto Afya. Wameivalia njuga vipi Toto Afya? Basi hii ni bima ya afya ya Toto. Ambapo tunaweza kufahamu sasa kuweza kuelewa kama amevalia njuga kivipi, basi pata gazeti lako la Demokrasia katika ukurasa wa 2 wa gazeti hilo utaweza kuelewa kwamba watoto afya wameweza kuvaliwa njuga vipi na chama cha ACT Wazalendo. Lakini katika habari picha naweza kumuona hapa Freeman Mbowe akiwa na viongozi wengine wa chama hicho wakiwa wanateta jambo. Lakini habari nyingine inasema 12 mbaroni kwa kukutwa na noti bandia vifaa vya uganga. Noti bandia na vifaa vya uganga ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Demokrasia ndio linaeleza hivyo. Lakini vile vile katika gazeti hili la Demokrasia bado mambo matamu, lina stori nyingine inayosema maafisa TRA wanne kikangoni, ukurasa wa 2. Lakini vile vile Mvumelo watishia kuiadhibu CCM kisa barabara, ni habari ukurasa wa. Naam, hivyo ndivyo tunavyotamatisha kwa habari hii inayosema kwamba ajali ya ua 9 ya jeruhi 23 ni habari ukurasa wa 4, unaweza kuisoma pamoja ikiwa imeambatana na Mvumelo waitishia kuiadhibu CCM kisa barabara. Ndivyo tunavyotamatisha hivyo magazetini, habari ambazo zilikuwa ukurasa wa mbele katika magazeti ya siku ya leo kwa gazeti hili la Demokrasia. Sasa tuhamie katika kurasa za kimichezo ya magazeti haya, tuone kwa wenyewe yamepata kuandika nini katika kurasa zake za mbele. Tukianza na gazeti hili la Majira. Majira lenyewe limeweza kuandika kocha Yanga awalisha madini wachezaji kuiua Al Merrikh. Ni madini yapi hayo? Basi pata kuweza kuelewa kocha wa Yanga aliweza kuwalisha wachezaji wake. Ambapo inasema ataka kuandika historia kutinga makundi. Ni kocha huyo wa Yanga, mbinu tu hizo alizonazo. Uongozi Simba wafunguka ajali ya Chimaloni imefunguka vipi? Basi pata nakala yako ya gazeti hili la Majira utapata kuelewa zaidi. Lakini nishika gazeti lingine la Mwanaspoti. Mwanaspoti lenyewe limeanza kuandika katika habari picha hapa naweza miamba watatu wa timu tofauti tofauti akiwepo Clatous Chama, Aziz Ki pamoja na Sidibe. Hawa ni wachezaji nguli ambao imeweza kuandika kwamba mitambo ya fedha Wamo chama wala hazichekani. Hey, hazichekani vipi? Basi pata nakala yako la gazeti la Mwanaspoti utakwenda kuelewa zaidi. Lakini habari nyingine inasema mwenye namba karudi Yanga. Mwenye namba yupi huyo? Ni Gamondi, hakuna kichwa kumfumua kikosi kafu. Lakini vile vile habari nyingine andika ajali ya Malone Simba ipo hivi, ipo vipi? Basi unaweza kuona katika habari picha hapa imeweza kuchora ramani kamili ya ajali ilivyoanza hadi ilivyoweza kutokea na chanzo chake ni nini. Hii yote unaipata katika gazeti lako la Mwanaspoti. Lakini kunako Nipashe michezo lenyewe limeweza kuandika Mwamnyeto aahidi historia Yanga kafu. Ni historia ipi hiyo Mwamnyeto aliweza kuahidi? Ni wakati wakivaa Al Merrikh Jumamosi, aeleza alichoonya Gamondi huko. Gamondi ameweza kuonya nini? Basi pata gazeti lako la Nipashe na utakwenda kuipata habari hii kwa undani zaidi. Lakini vile vile imeweza kusema Simba ya shusha pressure kunusurika ajali ya Chimalon. Pressure ipi hiyo? Basi unaweza kupata nakala yako ya gazeti hili la Nipashe na ukaweza kuelewa zaidi kwamba Simba wameweza kushusha vipi pressure yao. Lakini vile vile nikapata gazeti la Uelekeo Sport. Uelekeo Sport yenyewe imeweza kuandika habari kuu, Mtanzania ang'ara Berlin Marathon. Berlin Marathon ni Mtanzania yupi huyo? Hapa naweza kumuona bibia mwanadada Mtanzania kabisa akiwa ameshika bendera yake. Ni Magdalena Shauri baada ya kuweza kushika nafasi ya tatu katika mashindano ya Berlin Marathon. Basi ukitaka kujua ni wapi huko, chukua gazeti lako la Mwelekeo utakuweza kuelewa ni ameweza kushinda vipi hadi kushika nafasi ya tatu. Basi gazeti la Uelekeo litakung'ata sikio vyema kabisa. Lakini habari nyingine inaweza kusema hofu ya tanda Simba. Ni hofu ipi hiyo? Pata gazeti lako la Uelekeo uweze kuelewa. Lakini katika gazeti hili la Uelekeo Sport, habari nyingine inaweza kusema waziri wa maji nje Yanga. Inaweza kumuonesha hapa Joyce Lomalisa amekuwaje? Basi pata gazeti lako hili la Uelekeo Sport, Uelekeo utapata kuelewa zaidi. Lakini habari nyingine ambayo tunamaliza nayo inasema Mbeya City ya nyooshwa. Imenyooshwa vipi hiyo? Basi pata gazeti lako la Sport Uelekeo utakwenda kuelewa kwamba limeweza kunyooshwa vipi. Lakini vile vile tuweze kutamatisha habari magazetini na gazeti hili la Demokrasia ambapo unaweza kuona lenyewe limeweza kuandika Inonga Ugando mambo safi. Mambo safi kivipi? Ni baada ya kuweza kuumia, basi naweza kuona limeweza kuandika mambo safi. Lakini story hivyo ndivyo tunavyotamatisha habari magazetini kwa gazeti hilo la Demokrasia kwa habari ya Inonga. Lakini vile vile tunaweza kuona habari kubwa iliyoweza kutanda katika magazeti yote ni habari ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuweza kugundua uozo mwingi ulioweza kufanyika katika taasisi za umma na kuweza kufanyia marekebisho na kuweza kuagiza watu waweze kufanya hivyo. Mpaka kufikia hapa niseme tu sisi hatuna la ziada. Unaweza kupata nakala zako za magazeti haya kuweza kupata habari kwa undani zaidi. Ulikuwa nami Goodluck Muhete, lakini nyuma ya kamera alikuwepo Karibu Mashaka kuweza kuhakikisha kwamba unanipata vilivyo vyema kabisa katika muonekano ulio mzuri. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kuweza kupata habari za magazeti yetu kutoka hapa Mawengi TV. Mpaka kufikia hapa nikwambie bye bye, uwe na asubuhi njema.